Was part of the strategy of co-creating a solution. So if you have reached a stalemate, I have taken your petition. We are going to go through it. We are going to consult widely, and we shall come back to you with a solution.
Kwingineko, mtazamaji, mabadiliko ya hali ya anga ambayo yamesababisha ongezeko la joto ardhini kwenye eneo la Afrika yamechangia kuendelea kuongezeka kwa viwango vya maji Bahari Hindi. Akizungumza kwenye kongamano la jopo la mataifa mbalimbali kuhusu mabadiliko ya hali ya anga IPCC linaloendelea jijini Mombasa, naibu mwenyekiti wa kundi la pili la jopo hilo Cromwell Lokorito amesema kwamba lengo kuu la jopo hilo ni kuandaa ripoti itakayosaidia kukabiliana na shughuli za binadamu ambazo zimesababisha ongezeko hilo. Kwa upande wake, katibu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa Festus Ngeno amewataka wanasayansi wa mabadiliko ya hali ya anga kuzingatia changamoto zinazotokana na kuongezeka kwa kiwango hicho, mafuriko na joto linalozidi kutishia maisha ya viumbe vya baharini.
For the implementation, it is delivered by the county governments, and therefore Mombasa then works on those programs. Just to indicate, the issues of the blue economy are also part of the, and there's a blue economy strategy. Mombasa is one of the key counties that are delivering that program.
Kuongezeka kwa kiwango cha bahari kinaonekana. Chakula kiko hatarini, uvuaji wetu wa samaki uko hatarini kwa sababu maeneo ya kuzalia samaki yako hatarini. Si kwamba joto peke yake inasababisha.
Is a special report on climate change and cities. The focus is on settlements, it's on the people who live in cities, the critical infrastructure and the functions of cities that are so important. So there is that call from governments for targeted policy relevant information that can help governments at capitals or at local governments as well to understand what works in terms of adaptation, what works in terms of understanding the risks, what